Maadhimisho ya siku ya saratani duniani katika kaunti ya Mombasa yanaongozwa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe pamoja na Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho katika hospitali ya Makadara. Siku hiyo inajiri wakati ambapo Kenya inaripoti vifo 22,000 kila mwaka kutokana na ugonjwa wa saratani, ambapo saratani za matiti, njia ya kizazi, koo na korodani zinachangia pakubwa vifo hivyo. Francis Mtalaki, tufahamishe mengi kuhusiana na uzinduzi wa kituo hicho na kitakuwa labda pengine kinahudumia wagonjwa wangapi kwa siku?
Naam, Rashid, kwa siku ya leo wengi walitaraji kwamba itakuwa ni uzinduzi, lakini Waziri Kagwe amesema kwamba anataraji kwamba Rais Uhuru Kenyatta ndiye atakuja kuzindua kituo hiki, na kwa hivyo hii leo kando na maadhimisho alifanya tu kukagua kituo kile ambacho ni kituo cha kisasa kuweza kuwatibu wagonjwa wa saratani na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kupata tiba, lakini pindi tu kitaweza kufanya kazi, wale wagonjwa ambao watakuwa wanakuja kupokea matibabu kwa zile mara 20 ya kwanza ukifika, basi itakuwa wanafanyiwa bure kupitia bila bima ya NHIF. Na pia Waziri Kagwe amekwisha kamilisha hotuba yake na akisema kwamba saratani ni baadhi ya magonjwa ambayo yanaangamiza Wakenya kila mwaka, akisema kwamba takriban Wakenya 42,000 wanaaga dunia na pia kuna 42 wanapata visa vya saratani pamoja na Wakenya wengine kuweza kuaga dunia. Kando na hayo, pia amesema kwamba serikali iko mbele kuhakikisha kwamba imeweza kutoa mafunzo kwa wale madaktari ambao wanahusiana na ugonjwa huu wa saratani kuhakikisha kwamba wameweza kupata mafunzo ya kisasa. Takriban madaktari ama wale ambao ni wanahusika na masuala haya 6,000 wamekwisha pokea mafunzo katika awamu ya kwanza, lakini kuu zaidi ameweza kuwaomba wanasiasa na wale ambao labda wanahusika na masuala ya siasa kwamba Wakenya waweze kutofautisha maendeleo na siasa, na akisema kwamba katika wizara yake ya afya hangependelea kwamba miradi kama hii iweze kuingizwa siasa na kuweza kudunishwa kwa njia moja au nyingine, akisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakapofika hapa atazindua rasmi, na pia Gavana Joho kuweza kuzungumzia kwa undani na kwa kina, hususan ni vipi itakuweza kuboresha masuala ya kukabiliana na saratani si tu katika kaunti hii ya Mombasa bali katika pwani nzima, maanake kaunti zingine tano za pwani huenda basi zikawa zikahitajika kuwaleta wagonjwa wao katika sehemu hii. Hivyo basi ni mojawapo ya kituo ambacho kitakwenda kuwahudumia baadhi ya wakazi ambao wanaugua ugonjwa wa saratani. Kwa hivyo basi tutaweza kuwajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za baadaye, hususan katika kile ambacho kimejiri, lakini mengi ni kuhusiana na ile bima ya wote ambayo inapigwa debe pia na serikali kuu, na tunataraji kwamba Jumatatu pia Rais Uhuru Kenyatta atakapokuwa katika kaunti ya Mombasa atakuwa ni mwenye kuzungumza mengi, hususan katika sekta hii ya afya na mambo ya UHC.
Naam, Francis Mtalaki anatufahamisha kwamba kwa leo hii kituo hakijazinduliwa, lakini wiki ijayo inshallah anasema kwamba nafasi hiyo itapewa Rais wa Jamhuri ya Kenya ili kuweza kuzindua kituo hicho, na tutajua mengi kuhusiana na uwezo wake na wagonjwa ambao watakuwa wanatibiwa na utaratibu ni upi katika kaunti ya Mombasa.